Okay, ni nini kilitokea baada ya ule usingizi?
Mimi wakati nimelala pale
Ongeza sauti.
nilikuwa naonyeshwa mama yangu, yaani juu ya kifo cha mama yangu kilipokuwa.
Ah, wewe ulionyeshwa kwa habari ya kifo cha mama yako. Yule wa kwanza ameonyeshwa kwa habari ya shida aliyoipata mama yake na tatizo lake lilianzia kwenye kitovu. Mnakumbuka? Huyo ameonyeshwa kwa habari ya kifo cha mama yake. Niambie sasa. Aha.
Basi yaani
Ongeza sauti. Hatuna mic leo.
nimekaa hapa nimelala,
Hebu upako wangu utulie ndani yako. Haya, ongea sasa.
nikaona watu wamevaa nguo nyeusi,
Aha. Ukaona watu wamevaa nguo nyeusi?
wameenda usiku wakamchukua mama wakaenda wakamweka kwenye mti.
Ndio. Ndio.
Ila asubuhi alivyoamka alienda vizuri shamba. Walivyotoka shamba
Kwanza usiku walimchukua wakampeleka wapi? Sijaelewa.
kwenye mti,
Walimchukua watu wangapi?
wengi walikuwa wapo wengi tu, kundi la watu wengi, wakamchukua wakamweka kwenye mti mkubwa.
Kundi la watu wakamchukua kwenye mti mkubwa.
Ndio.
Aha.
Asubuhi akaamka akaenda zake shamba. Kurudi shamba mida ya saa 11 jioni akasikia kichwa kinauma,
Mida ya saa 11 jioni akasikia kichwa kinauma.
akawa kichwa kinamuuma
Usiku kwanza walimpeleka kwenye mti. Asubuhi ameamka kaenda shamba, kichwa kikaanza kumuuma.
shamba. Ndio.
Mnaelewa point? Tatizo lilianza usiku kwanza. Mama mzazi alifatwa katika ulimwengu wa roho, akachukuliwa akapelekwa kwenye mti. Unajua kilichochukuliwa kwa mama ni nini? Ni nafsi yake. Nini? Nafsi yake. Wachawi wanapotaka kukuua, cha kwanza wanatangulia kuchukua nafsi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Aha, ndio maana mama alipoamka asubuhi kichwa kikaanza kumuuma akiwa shambani. Kumbuka haya ni maono baada ya maombi. Haya ni maono baada ya maombi ya leo. Tukiwa madhabahuni watu wameona leo. Huyu ni wa pili. Endelea.
Basi kalalamika kichwa, alipofika saa 10 usiku kikazidi.
Ilipofika saa 10 usiku kichwa kikazidi.
Saa 10 usiku kikazidi.
Aha.
Kalalamika kichwa, alipofika saa 10 usiku kikazidi.
Ilipofika saa 10 usiku kichwa kikazidi.
Saa 10 usiku kikazidi.
Aha.
Saa 11 akafariki.
Saa 11 akafariki.
Fariki.
Ehe.
Badala ya kwenda kuzika pale, nikaonyeshwa yani kule kwenye ile nanilio alikuwa hayupo.
Kwenye kaburi, kwenye jeneza alikuwa hayupo.
Alikuwa hayupo. Kulikuwa kuna mgomba.
Kulikuwa kuna mgomba.
Mama yeye aliwekwa pembeni kabisa kwenye, ndio.
Mama yako alikuwa yuko pembeni. Kwa hiyo ulikuwa unamuona katika maono mama yako yuko pembeni, lakini wanazika mgomba ndani ya jeneza.
Ndio. Kama anazika
Aha, ndio.
mpaka kamaliza.
Walipozika, mengine yanaumiza. Haleluya. Mwambie jirani, mengine yanaumiza.
Mengine yanaumiza.
Mengine yanafanyaje?
Yanaumiza.
Yanaumiza. Haleluya.
Amen.
Amen. Naomba maimanto. Naomba mfunike juu hapo. Mwekee juu hapo. Mgongoni kwake kote. Yes, yes. Mengine yanaumiza. Nilisema wengine wataona vitu vinavyoumiza. Hatukujua kama mama yake mzazi ni nini kilifanyika, hakuwahi kujua. Lakini leo amefanyaje? Amejua. Inaumiza kujua kwamba mama yako hakufa kifo cha kawaida. Sasa kama hauna macho ya rohoni, usingejua, mtu wa Mungu. Bila kuwa na malaika kama Suriel na kuwa na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndugu zako watakuwa wanakufa, wanachukuliwa mizukure, lakini haujui.